Mtoto wa nani? Yaani muda mchache ambaye nimekaa tofauti na nyumbani na kukuta uko na mtoto mke wangu. Wewe ni mwanamke design gani wewe? Naomba uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli, mama mimi nakuua hapa mke wangu.
Nipe hata dakika mbili tu niweze kukuelezea mme wangu, na kama nitakuwa sahihi au sio sahihi, utachukua jukumu la kuniua mme wangu.
Naomba nielekeze.
Tatizo sio mimi mme wangu, tatizo baba yako.
Baba? Baba alikifanya nini baba?
Mwanangu, nini? Nini? Umejifanya nini jamani? Baba! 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 Baba, baba. Baba.
Mbona anaonekana kama anaumwa sana? Imemtokea saa ngapi hali kama hii?
Baba, mimi nilikuwa ndani ghafla nasikia mtu analia.
Anasumbuliwa zaidi, analalamika nini?
Tumbo baba.
Da.
Baba, nafanyaje baba? Mpeleke hospitali.
Hapana, kwa ugonjwa kama huu sio kumpeleka hospitali. Kuna dawa ambazo mimi nazijua kwa hali aliyokuwa nayo natakiwa apate hizo dawa huyu.
Sasa nafanyaje baba?
Hapa inachohitajika mimi huyu kuna dawa ambayo natakiwa nimpe, na nikishampa hiyo dawa, yaani itakuwa kila kitu kishakuwa sawa. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa homa kama hii.
Kitu gani baba?
Inachotakiwa tufanye tendo la ndoa kati ya mimi na wewe. Afu ule uchafu tunaochukua tunachanganya na dawa ambayo itamfanya huyo apone.
Tendo la ndoa baba?
Ndio.
Hapana baba.
Sasa huyo atakuwa anaumia na atakuwa katika hali ngumu zaidi kuliko hivi alivyo.
Hakuna dawa nyingine baba.
Dawa nyingine haiwezekani, yaani hata kama kumpeleka hospitali haifai.
Basi baba, mimi sina jinsi.
Ndio.
Nataka mwanangu apone. Nimekubali baba.
Basi kama ndivyo hivyo,
Ila baba, nakuomba kitu kimoja, mume wangu asijue.
hawezi akajua. Hiyo ni siri ambayo itakuwa kati ya mimi na wewe. Yule ni mwanangu, hamna atakayejua hili. Umenielewa sijui? Tukishafanya hivyo itakuwa kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ninachotaka mimi, yaani uwe na uondoe wasiwasi.
Sawa baba.
Twende ndani. Ngoja nimbebe huyu tukamaliza na kila kitu huko ndani.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kama utanihukumu, nihukumu kwa sasa.
Vipi? Mbona mami? Imekuwaje? Tatizo nini sasa? Mambo gani? Hebu eleza kwanza mambo gani nimekufanyia wewe? Kwambaje nimekudanganya nini? Nimekudanganya nini sasa? Nimekudanganya nini?
Baba. Baba mbaya sana.
Ngoja kwanza. Baba mbaya.
Hebu tulia. Tulia.
Tatizo nini sasa? Tatizo nini?
Tulia, kuna nini? Tulia, kuna nini?
Inakuwaje maana kwa mimi?
Babangu mbaya sana.
Nashindwa kuelewa kitu gani?
Ana ubaya gani? Tulia kwanza. Ana ubaya gani? Tulia kwanza. Nani atanieleza ubaya wake? Hebu nieleze kwanza.
Mambo alionifanyia mabaya sana, mimi huyu mume wangu.
Unasema huyu mzee amekuulia mumeo. Tatizo ni nini au chanzo ni nini cha kumuua mumeo?
Hodi. Hodi. Bwana Kolofete.
Naam. Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante.
Basi ngoja nichukue tefu kwanza. Ya, karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Haya.
Karibu sana. Habari?
Za hapa.
Hapa salama tu, sijui za nyumbani ulikotoka.
Si salama, sijui nyinyi.
Hapa si salama tu. Karibu sana.
Asante.
Mimi nimefika hapa nina shida au na tatizo.
Ndio, ndio. Sasa.
Tatizo langu kwa mume wangu, sina amani ndani mwangu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mume wangu yaani anazidi kuhangaika sana.
Sasa nakusikia.
Kwa hivyo mimi nimefika wewe mganga Kolofete unisaidie.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndo shida yangu hiyo tu.
Ah, basi yani hapo hujakosea. Hujakosea lolote yani. Kama uliambiwa kama kuna mganga, mimi hizo dawa za kila aina ndo hapa namaliza mimi. Huyo kama unataka bwana wako atulie, utafanya dawa ambayo yeye atatulia kama maji mtungini. Kiasi kwamba wewe hata kama ukimwambia lolote atakukubalia. Ukimwambia nijengee nyumba, anaweza kujenga hata usiku huo huo. Ukisema ninunulie gari atakuletea hapo hata magari. Dawa hii ndio kuambia mimi ninazo hizo dawa. Kwa sababu hata kama hichi kijiji chote unanijua kama mimi dawa hizo ninazo. Na zinazowekana kuzifanya na ikawa kama ninavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hapo ndo umefika. Lakini hii dawa ina masharti.
Masharti gani?
Masharti yake inatakiwa tufanye tendo la ndoa.
Bwana Kolofete,
Ndio.
wahenga walisema maji ukiyavulia nguo sharti uyafanyeje?
Ndio, ndio. Ndio. Uyaoge.
Uyaoge.
Ndio, ndio.
Sina budi kwa sababu mimi nina matatizo yangu kama hivyo, nataka nifanikishe.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Lakini ninachokuomba kiwe kitu hiki kimoja, iwe siri, usipite kutangaza tangaza mara hivi mara hivi, na inakuwa haipendezi.
Kimoja. Hiyo haitokei, haitokei. Mimi kama mganga siwezi nikatoa siri za wateja wangu. Na ndio maana hata kama wewe alikuelekeza uje kwangu, amekuelekeza kwa sababu inawezekana hata huyo mimi nishakumfanyia hilo. Kwa hiyo kama umekubaliana na hilo, basi tunaweza kufanya mimi na wewe ikawa siri.
Mimi nimeshakubali kwa kuwa ndo nimefika hapa, nataka nifanikishe.
Ndio, ndio. Ndio. Basi kama ni hivyo umeshakubaliana na hilo, basi twende ndani kwanza ili tukajue jinsi gani ya kufanya. Haina tabu.
Baada ya hapo alivyonipa ile dawa, mume wangu akafariki. Alafu isitoshe, baada ya kuonana na huyo kimwili, nikashika ujauzito kwa mtoto huyu Sandra.
Babu, huyu baba ni mbaya sana. Huyu ni baba mkwe wangu. Alichomfanyia huyu mama na ndo licho alichonifanyia mimi.
Sasa unaona? Si unaona yanayoendelea haya? Kwa babangu mbaya sana huyu. Wewe niache mimi nimalize.
Ngoja tulia.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, tulieni kwanza.
Ngoja kwanza, mbona tupate maelezo kwanza.
Hebu weka ndani.
Mbona kuna hasira za ajabu?
Weka ndani.
Yes. Mbona kuna hasira za ajabu?
Hebu tulia kwanza.
Inakuwaje?
Tulia kwanza. Sikilizeni. Sikilizeni.
Inakuwaje kwanza?
Tuliza. Huyu mlichokifanya hiki sio kitendo kizuri. Kwani huyu ana makosa na huyu dada ana makosa na huyu mama aliyefanya ni makosa. Kwa sababu Mungu amesema msikaribie zinaa. Kwani kuikaribia zinaa ni uchafu mkubwa. Aya ndio inavyoendelea. Nyinyi wote turudi kwa Mwenyezi Mungu kufanya ibada, kumuomba msamaha. Mwenyezi Mungu humsamehe mtu yule ambaye anayeomba msamaha kwa dhati. Hata ulifanya makosa ya namna gani, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hiyo mtulie, mfanye ibada. Sijui mnanielewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa babangu. Ninaumia. Ninaumia babangu, mimi naumia. Mimi nateseka sana.
Sawa, mlivyokuwepo kule nyumbani na mzee wa busara alishakuelekeza masuala yote. Kwa nini uamue maamuzi hayo? Achana na hayo mambo mdogo wangu. Hebu twende tuondoke.
Sawa, nimekuelewa.